Watoto wacha warudi shule. Saa hii tumekaa, hii ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu unaelekea kuisha. Nakumbuka hata fee nililipa ya last term. Hiyo fee lazima nirudishie. Either warudishe change ama wakali forward. Ama kama sivyo tutaandamana mpaka huko. Hii kitu imeisha. Wacha watoto warudi shule.
Sio ni kama mnanitakia mazuri.
Kijana.
Yaani dad, unataka nisome ama nikufe?
Shut down. Unakufa unauliwa na nani? Woni tunapanga mikakati mrudi shule mkasome.
Yaani huoni nafanya e-learning hapa? Unataka nirudi huko ndio tukutane watu kadhaa wenye wametoka different counties na different types of corona, tupatanie huko shule. Really?
Hey. Haya. What do you know?
Yeah, I know. Mimi nikipewa education na life, na choose life. Wewe si ulienda college ya accounting? Na wewe saa hii ni dereva mashuhuri sana wa nduthi. Nduthi, nduthi, nduthi. Bradhangu mkubwa saa hii yuko kwa nyumba, hawezi kaa quarantine. Alienda engineering. Saa hii ni dereva, ni fundi wa makufuli na masaa.
He, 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 he.
Mimi personally, mahali tuliachia shule topic ya mwisho tulikuwa tunasoma story ya Mekatilili wa Menza, kama unamjua, na alikufa. Sitaki kumfuata.
Hey. Mbona leo unaongea hivyo?
Bora uhai my friend, naweza soma hata nikiwa mzee. Timu Magoha oye!
Hey, kijana yangu. Mbona leo unaongea kama mimi? Kama wazee 24 na makerubi na maserafi.
Ati makerubi. Oh, dad. Nijue unaongea kama mimi. Kwanza, hebu enda unichemshie maji ya ndimu, then uvae barakoa uniendee credit. Bando zangu zinaisha.
Kang'ethe.
If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Stupidity. Kijana. How about I come and beat you abnormal?
Mimi niruhusu tu ni behave normally. Mafans wangu, hii ni vita ya mwanaume. Please, give me subscription. Subscribe, subscribe.
Oh my God. Did you?